Chati na wanaume wengi, sawa.
Mm,
Nilikuwa na chati tu na Kibadaga na huyu ambaye amemchukua bibi, sawa.
mm, mm, mm,
Kwa hiyo mi naonekana ni mwanamke mbaya, naonekana bibi wanaume hawa wote ambao wanawachukua wanatoka kwangu, wakati kwangu mimi ambaye angetoka ni Kibadaga tu.
mm. Lakini hata hivyo yeye hajashtuka kwa sababu inaonekana ile nyumba wote ni wahovyo. Wewe wahovyo, bibi yako wahovyo, yani wote ni wahovyo.
Sasa ndio hicho kitu ambacho umenikwaza.
Mm,
Ah, unazingua bwana, sasa niache, unajua.
mm. Hebu usikasirike bwana. Ah, bibi alikuwa analeta wanaume wengi wengi. Kwani mwanamke kuwa na wanaume wengi ni vibaya?
Ah, ni vibaya bana.
Mbona bibi alikuwa analeta wanaume wengi tu hapa vijana, umesema alikuwa anakuja vijana wengi.
Yule alikuwa anawachukua nyota, sio kwamba alikuwa anawachukua kwa nini.
Mm.
Ni hivyo.
Basi nisamehe mimi bwana.
Mimi mwenyewe ningekuwa nachukua
Chaneli hii hakikisha una subscribe uendelee kupata updates zote ambazo zitakuwa zinakuja kila siku hapa hapa. Mbele yako ni yule mdada Chloe, anaitwa Chloe.
Chloe, so Chloe.
Nani?
Chloe, so Chloe.
Ile jina mbona kama limekaa kizungu sana.
Eh, hata hivyo mimi ni mzungu, nione rangi tu.
Mm. Jina sio la kawaida kabisa.
Hata mimi mwenyewe sio kawaida, ila tu nina hasira na wewe.
Mm. Una hasira tena na mimi?
Wewe unadhani nimekuita nini? Sijapenda. Mimi sikujua kama yatafika kwa Kidabaga.
Ah, vile mimi nilifanya vile kwa maana mimi nilikuwa najua kama hivi tunapiga stori za kawaida. Sikujua kama mambo yatakuwa makubwa.
Umenikwaza. Mimi nilikuwa nampenda sana Kidabaga, Kibadaga.
Kibadaga.
Kibadaga. Ana jina gumu la Kibadaga, sijui Kibadaga.
Mtu unayempenda hawezi kuwa na jina gumu bwana.
Aya basi, Kibadaga wangu nilikuwa nampenda sana, umenikwaza.
Mm. Hivi pale nimekosea wapi?
Mimi sikujua kama taarifa zitafika. Sasa mimi ananiona mwanamke wa ajabu.
Ah, sasa na wewe kwa mtoto wa kike unasikia? Kwa mtoto wa kike wewe ulikuwaje na unachati na wanaume wote watatu wanne wote wanakuwa wapenzi wako? Kwanza yani kivipi kwa mtoto wa kike? Mimi nikawa najua labda yani wewe unachukulia kawaida.
Mimi sikuwa nyota labda, lakini mimi sichukui nyota. Nilikuwa nataka mpenzi na nilimpenda Kidabaga, Kibadaga sana, lakini wewe umenichonganisha mimi nionekane nilikuwa nampenda na huyu ambaye amemchukua bibi.
Mm, mm, mm.
Ah,
Lakini yule naye amesema ulikuwa unachati naye.
bane, nilikuwa naye ndio, lakini mimi sikuwa nampenda kama ninavyompenda Kibadaga.
Sasa ulikuwa unachati naye nini?
Atoka bana, unanikwaza mimi. Kwanza naomba yani ukaniombee msamaha kwa Kibadaga wangu, asije akanikasirikia.
Ah, sasa Chloe, kwa hiyo unataka mimi ndo nikuombee msamaha au wewe ndo ukaombe msamaha?
Wewe ndo ukaniombee msamaha, hata hivi ananisikia. Bebe wangu popote ulipo, naomba unisamee, ila wewe ndo chanzo, sawa? Kwa hiyo usijishaue kuniuliza sijui ukaniombee msamaha, usijishaue. Umenikwaza sana.
Lakini umesema haukuwahi kuwa umeonana naye. Sasa hivi unamuita mpaka baby kabisa. Mbona kama vile penzi lipo spidi sana?
Sasa mwanangu, mimi nilikuwa nimedata, ulikuwa hujui tu, mimi nilikuwa nashindwa kufunguka. Ah, mimi nilikuwa nimedata afu umeniharibia.
Eh. Kwa hiyo wewe ndo ulikuwa unampenda. Sasa kama ulikuwa unampenda na mtu ambaye hujamuona, yani hujawahi kumuona afu unampenda, ulimpendaje mtu ambaye hujawahi kumuona?
Bana, tulikuwa tunachati kimahusiano kabisa.
Kweli.
Ndio.
Mlikuwa mnatumiana vile vitu yeye safi. Chloe wewe wa moto. Yaani labda mkimisi huyu kamisi mwenzake mnatumiana.
Toka. Eh, sasa kwa nini tusitumiane bana?
Kwa hiyo kumbe mnavijua kabisa, kila mtu mmoja anakijua cha mwenzake.
Hebu kwenda, umenikwaza afu unaanza kuniuliza maswali yako ya kunichekesha, niache.
Usikasirike bwana. Mimi naomba unisamehe.
Nikusamee, akinisamee Kibadaga wangu na wewe nitakusamee.
Hebu muombe msamaha vizuri mbele ya kamera pale. Najua hii interview lazima ataiona.
Nibembeleze, wewe ndio chanzo.
Mm. Ah, mimi nilikutana naye akasema bwana anakupenda. Si unaelewa? Nilikutana naye akasema anakupenda yeye.
Kweli kweli.
Eh, alisema anakupenda.
Jamani, Kibadaga wangu popote ulipo, naomba radhi. Mi siko hivyo kama unavyofikiria. Yule mwanaume mimi sikuwa nampenda, basi tu nimesema tu hivyo, lakini nakupenda wewe Kibadaga wangu, usije ukaenda kwa huyo bibi. Nakupenda sana, naomba radhi Kibadaga wangu, nirudie,
Ah, unataka tu akurudie kumbe.
nirudie Kibadaga wangu.
Lakini hajakuacha, kwani yeye alikwambia amekuacha?
Kama hivyo kashasikia hayo maneno tena, naniona mimi mwanamke wa ovyo. Kibadaga wangu nitakutafuta na hii simu, Kibadaga wangu nirudie, Kibadaga wangu.
Amekusikia bwana, lazima atakurudia. Lakini pia bibi ana mbinu nyingi sana za kuwateka vijana. Wewe hajawahi kukupa mbinu hata moja?
Bana, yule bibi anawateka kwa kimazingaombwe. Mimi sasa atanifundisha vipi wakati siko mchawi?
Eh. Kwa hiyo hajawahi kufundisha chochote, hujawahi kuiba kidogo mbinu labda? Unajua wanaume si ni vitu vidogo vidogo sana unaweza kumteka.
Amna, sijai kuiba. Angekuwa ni binti mdogo ningeiba, lakini yule ni mzee tayari.
Mm.
Anatumia mbinu za vita.
Vipi kama ndo nimekuja naye sasa nikukutanishe naye, utanipa surprise gani au utanipa zawadi gani mimi sasa nikapambania?
Sihitaji kibadaga yangu ndio nikutanishie kibadaga yangu.
Eh?
Ukinikutanishia kibadaga yangu
Eh.
nitafurahi, lakini wewe ni chazo pia. Kama atakuwa amenisamehe mimi nitafurahi. Yaani nitakupa chochote ambacho hakihusiani na mwili wangu.
Ah, kiambacho kuhusiana na mwili wako kwamba vipi yani?
Yaani hata hela tu, nitakuonga chochote, ila sio kitu ambacho naweza kumpa kibadaga na wewe nitakupa, hapana.
Mm. Kwa nini unampenda sana mtu ambaye hujawahi kuonana naye?
Sijui nikwambiaje.
Mm.
Bana, swali lako ni gumu.
Ah, kwanza wewe unampenda, umempendea nini kwanza?
Kibadaga nimempenda tu vile alivyo Bennett na mimi basi.
Mm. Ah, alivyobeti na wewe. Au unataka naye kuchukua nyota yake bwana, tupe siri.
Sasa mimi kibadaga nikichukua nyota yake naipeleka wapi na wakati nampenda? Labda kama niichukue niweke moyoni mwangu.
Ah, lakini sio masuala ya kishirikina.
Hapana, kibadaga yangu sitaki aumie.
Kweli. Nasema sasa mna kazi, kumbe kuna mtu anakulilia huko kibadaga, hakikisha una kidogo unamsikiliza, najua anakusikia vizuri.
Kibadaga popote ulipo, I love you kibadaga.
Unatamani akuoe labda.
Nipo tayari.
Mm. Mm. Ah, wewe waga unamuona tu mtandaoni, ikitokea umekutana naye live unakuta sivyo ulivyokuwa unadhania, utachukua jukumu gani au utaamua nini?
Nakimbia namuacha.
Unakimbia?
Namuacha sasa, kama vile ambavyo nilikuwa nampenda afu nakutana naye anakuwa sivyo vile ambavyo nilikuwa nategemea, unadhani nitamwamini?
Mm. Wewe unahisi Kidabaga ni mwanaume wa aina gani? Anaitwa Kidabaga.
Kibadaga.
Kidabaga.
Kibadaga.
Wewe umjui vizuri, anaitwa Kidabaga bwana.
Kidabaga.
Eh.
Kibadaga.
Kaangalia vizuri kutoka hapa ni Kidabaga. Sawa kweli. Kaangalia vizuri.
Kidabaga.
Au wewe unachati na mtu ambaye sio Kidabaga.
Kibagada. Kibadaga bana, kibadaga bana, sio kidabaga.
Kumbe umkalili eh?
Ndio.
Aisee, kweli unampenda. Wewe unahisi ni mtu wa aina gani kabla hujaonana naye?
Yaani ukiongelea hivyo, yaani how sijaelewa unamaanisha nini yani?
Mm. Yaani kwamba unahisi ni mpole, ni mnyenyekevu au ana hela au unahisi?
Kibadaga wangu mimi ni mpole, mtulivu, kijana mwembamba kidogo, mrefu kidogo, mfupi kidogo, mweusi kidogo, mweupe kidogo, alafu ni mpole, mstaarabu, ana ndevu
Eh. Mm. Wewe unapenda mwanaume wa aina gani?
kama kibadaga.
Ah, kwenye maisha yako unapenda mwanaume akufanyie kitu gani?
Anaonyesha upendo wake kwangu, basi inatosha, sihitaji kingine.
Mm. Furaha yako kubwa ukiwa kwenye mahusiano huwa ni nini?
Ni vile ambavyo nakuwa na ni vile ambavyo nakuwa nakwenda naye sawa tu.
Mm. Unapenda kuseksi mara ngapi kwa siku?
Sipendi.
Kabisa. Kwa nini?
Sijui.
Kama.